Luke, dada yake Charlotte, Murphy na Deb wako kwenye quest ya kutafuta kijito kinachoaminika kumpa mtu yoyote maisha ya milele, utajiri, nguvu ya ushawishi, kwa ufupi yale mtu anayohitaji kufanikiwa duniani. Sema kama kawaida, mpaka kufika hicho kijito ni lazima wafumbue mafumbo yaliyomo katika baadhi ya vitu vya kale ndio waweze jua kwamba hicho kijito kiko wapi wapafikie. Sasa japo ni picha ambayo kisa chake sio true story, bado mwandishi wa hadithi hii ameweza kuhusisha vitu fulani ambavyo ni kweli viko katika historia ya dunia, na kadri tunavyoenda nitakuwa na kufunulia moja baada ya nyingine uweze kuvielewa. Kuna masuala ya Wicked Bible humo iliyotoka mwaka 1931, Mfalme James kwa namba 6 na namba 1 kwa muda mmoja, na maajabu 7 ya dunia ya kale. Ila kabla tujafika huko, ni tumaini langu kwamba umesha subscribe kwa mwanafamilia wa Movie Recap, na kama bado utakuwa basi wazingatia hilo. Filamu inaanza huko Thailand. Luke Purdue kaiba picha moja ya bei sana kutoka kwa wahalifu, anarudi nayo Ulaya, ambayo wanaamini itakuwa na majibu ya fumbo la kijito cha ujana. Lakini kabla hatajafika mbali, wanakuja wenye mzigo wao na kumbananisha. Jamaa kawakimbia na kipikipiki chake, mara kaingia sokoni, kafika mahali pikipiki ile ikamshinda, akaanza kukimbia katikati ya watu na biashara zao. Anafika mahali anakuta jamaa muuza ndizi na mishikaki yake amepaki kiboda, anakichukua na kuanza kukimbia nacho. Wale wahalifu nao nyuma yake kuwachanganya, akakitenganisha kipikipiki kile na tela yake. So kwa namna hiyo tu akawa amewakwepa. Akaenda zake mpaka kwenye treni, akapanda, akawa na sepa zake hivyo. Akiwa ndani akasinzia, anastuka anakuta kuna mdada yuko mbele yake, anamwambia yeye ana kazi ya kusaka watu walioiba kazi za sanaa za watu. Anamwambia pia ana watu wake pembeni, kwa hiyo asifanye lolote la kijinga, lakini mzigo ni lazima ufike Ulaya. So anawazuga kama kawaida na kuanza kupambana nao. Anafanikiwa kuwatoroka na kuamua kuachana na treni. Bahati nzuri akafanikiwa kufika London huko, akaenda mpaka kwa dada yake anaitwa Charlotte ambaye anafanya kazi kwenye makumbusho, maana huku kulikuwa na picha. Sema dada anamjua vizuri, anamuuliza Luke, shida nini? Jamaa anamwambia kwani ni vibaya kuja kumsalimia dadangu? Ila mwisho anaiba picha pale makumbusho na mahala anaanza kulia. Charlotte naye anamfukuza, anamwambia atakosa kazi. Jamaa anamwambia apande kwenye gari afu atamueleza kila kitu. Wamewakimbia polisi mpaka kwenye lori lilikuwa nje ya barabara limetega. Kwa hiyo polisi wanafika pale hawaelewi kwamba kimetokea nini, jamaa kaenda wapi, wakachanganyikiwa tu. Charlotte anafika ndani anakuta Murphy na Debbie nao wako ambao walifanya kazi na baba yao. Luke anamwambia kwamba anaendeleza kazi ya mzee ya kuenda vitu vya zamani, mambo ya adventure hivi na nini. Charlotte anamwambia yeye hayo mambo hayataki tena, jumuisha kwamba sasa hivi ana mtoto lakini pia ana kazi, kwa hiyo hawezi anza kukimbia kama mtoto mdogo. Anarudi ofisini anakuta Interpol wako pale wanaongozwa na jamaa anaitwa Jamal Abbas. Anauliza maswali juu ya kilichoendelea, anamwambia asingerudi kama angekuwa anahusika na huo wizi, na kama akimpata kaka yake basi atampa taarifa hapo hapo. Lakini mamlaka ya makumbusho ikamfukuza kazi, na hapo yeye alikuwa anachana na mume wake anaitwa Harold. Kwa hiyo kwa namna hiyo hawezi pata mtoto maana hana kazi. Anarudi kwa Luke amseme vizuri, anatambulishwa kwa jamaa anaitwa Owen Carver. Yeye ni tajiri mkubwa Ulaya, anaugua saratani, hivyo anatamani kufika huku kwa kijito apate kupona, ndo maana anatoa hela nyingi sana kwa Luke na timu yake wakipata kijito. Yaani nyie semeni mtakacho, alafu jamaa anawapa. Ndo maana pia Luke amepata hela ya kuzurura duniani kama ni nyumbani kwake tu. Sasa notes za mzee zinaonyesha kijito hicho chalindwa na watu wanaitwa Protectors of Path. Lakini wale ambao hawakubali itikadi za hicho chama walificha alama za kuonesha namna ya kwenda huko katika michoro kadhaa duniani. Hasa michoro siwaijua inavyozurura. Waweza nunuliwa London, lakini ni mtu wa Marekani, ama ni mtu wa Uarabuni kanunua, ama mtu wa Mashariki ya mbali. Ndio maana Luke anakula mitaa kutafuta hiyo michoro, na mpaka sasa ana michoro 6 pamoja na huo walioiba makumbusho kwa Charlotte wa kichwa cha Yesu uliochorwa na jamaa anaitwa Rembrandt. Kwa hiyo wanamshawishi Charlotte naye basi awaunge kwenda kwenye hiyo quest. Kishingo upande sana anakubali, ndo anawaambia siri kwamba hata makumbusho hiyo picha walionayo sio original copy ya kichwa cha Yesu ya Rembrandt. Kama wakitaka hiyo iko mahali moja mbali sana. Wapi? Original copy ya kichwa cha Yesu ilinunuliwa na jamaa mmoja anaitwa Alfred Vanderbilt, na wakati anasafiri nao kwenye meli ya Lusitania kurudi nyumbani kwake, meli kazama. Ilipozama meli, basi aminika na mchoro nao ulikuwa naye, hivyo ikabidi waanze safari ya kwenda baharini na kuitazama hiyo meli waweze chukua huo mchoro. Wamefika pale, kundi la wataalamu wakakata kipande cha meli kinachoaminika kuwa ndipo zilipowekwa vitu vya thamani vya matajiri waliosafiri na meli hiyo siku hiyo. Basi kile kipande kikaletwa mpaka juu, Charlotte na Luke wakachimba ndani, angalia kidogo, wakaona safe ya Vanderbilt. Wakafungua na kuchukua mzigo wao. Kumbe yule dada aliyekutana na Luke Thailand alimfuata jamaa. Kwa hiyo wako kwenye meli wanaendelea kuchukua mzigo na kubishana. Jamaa hawa hapa wameonyesha risasi. Luke kama kawaida akaleta kamdomo, wakazugika, ndio ikawa nafasi ya wao kutoroka.
So wako hapo wanajaribu kuchakata kwamba zile letters kwenye mchoro zinamaanisha nini, lakini hakuna anayepata. Sasa lile neno lilikuwa lina VICKED. Kwa hiyo ukisoma inakuwa Wicked. Jamaa bado hawapati neno lina maana gani. Charlotte anaambia, samani, mliniambia mwanzo neno moja linaitwa six at unam. Mbona ile ni la Kilatini? Alafu kama ni Kilatini V ni W, kuchakata tena neno laja wicked. Watu bado wamechanganyikiwa, wicked sasa ndo nini? Charlotte anaambia michoro ilikamilika mianzo ya mwaka 1600. Nani alikuwa madarakani kwenye utawala wa Uingereza kipindi hiko? Luka akajibu King James. Ah, nimeanza kuelewa The Wicked Bible. Kava anaambia mimi mmeniacha, mbona kama siwaelewi? Wanamwambia King James ambaye ndo sita na moja kwa muda mmoja, ambapo tafsiri yake yeye ndo alikuwa mfalme James wa sita kutawala Scotland na mfalme wa kwanza kuitawala Uingereza na Scotland kwa pamoja, ndio maana akaitwa sita na moja kwa muda mmoja. Na Biblia ya King James inaitwa hivyo sababu yeye ndo aliamuru kwamba iitwe hivyo. Sema mwaka 1631 kuna toleo la Biblia hiyo lilitolewa vibaya kwenye amri 10 za Mungu katika Kutoka 20 fungu la 14, badala ya kuandika thou shalt not commit adultery, yenyewe iliandikwa thou shalt commit adultery, kwamba badala ya kukataza kuzini yenyewe ikaruhusu mtu kuzini, ndio maana ikaitwa Wicked Bible. Lakini vipi kama haikuwa makosa? Vipi kama ilikuwa ni namna ya kutofautisha Biblia zenye kuonyesha njia ya kijito na Biblia ya kawaida? Kava anaambia basi tabidi tufuate hiyo Biblia. Charlotte anaambia hizo Biblia zishaharibiwaga muda sana, hazipo sasa hivi. Luke anaambia hapana, naweza jua moja ilipo. Hawajamaliza mjadala wao, Interpol na Jamal Abbas wakaingia. Wanaendelea kuulizwa juu ya vitendo vyao. Mafia wa Thailand hawa hapa. Interpol nao wakabidi kupoa. Luke anamwambia jamaa, ukiwaacha hawa wanne sikupi mchoro wako tu na hii mitano mingine yote ambayo unaiona hapa. So jamaa kamruhusu Charlotte, Carver, Murphy na Debbie waweze kutoka. Walipotoka tu Luke akawaachia Zari ndani, wakati Interpol na Mafia wanamiminiana risasi. Luke akapita mlangoni nje kwenda kwa jamaa zake kwenye boti, then kutoka hapo akapaa kuelekea Vienna, Austria, ambapo Biblia hiyo ya kiovu ndio ipo. Wanafika pale, mtu wa maktaba akawapokea vizuri, maana kabla ya kwenda pale Carver alitoa kiasi kinono sana kusapoti maktaba. So akaenda mpaka ilipo Biblia kujaribu kupata kitu. Ghafla Esme na watu wake nao wakaja. Murphy ikabidi awape taarifa. Luka akajifanya kwamba anataka kwenda mali watu ili tu akaangalia hali nje. Anafika kule kama kawaida, ngumi na Esme akaishia kumning'iniza tu na kamba. Kurudi ndani anaambia Debbie na Charlotte kwamba wanabidi waibe Biblia waondoke. Dadake anakataa, anaambia kwamba wamekuja hapo kuangalia tu, sio kuchukua. Luka anamwambia hatuna muda, wakaiba pita kwenye chemba za jiji mpaka kwa jamaa wao Murphy. Walipofika kwenye chimbo lao, Charlotte akataka kumtoa mwanae, maana huko kulikuwa ni kuhatarisha maisha yake pamoja na mtoto wake. Lakini Luke anamshawishi, ila Charlotte haelewi bado. Baadaye wakiwa nje, Thomas anamwambia mama zile noti walizokuwa wakihangaika nazo akina anko ni noti za muziki, wakati wao walihisi ni tarakimu tu. Basi wamerudi ndani, walipofanya kama Thomas alivyosema, kweli zikakubali, na ikaonekana kwamba hicho kijito kipo kwenye pyramids za Giza huko nchini Misri, maana katika maajabu saba ya dunia ya kale hilo tu ndio ambalo limebaki. Muda huo Esme kaenda Vatican kwa mkuu wa chama kinachozuia watu kwenda katika kile kijito cha ujana. Mzee anamwambia, kumbuka Esme, kilichokupeleka kuwazuia wale jamaa, naomba kifanikishe hicho kitu, maana kama wakafanikiwa kufika huko itakuwa matatizo. Wakuu wakafika mpaka Misri, Kava kaja na ulinzi wake heavy na kuamuru wafunue sehemu hiyo, wakati Charlotte anaambia kwamba waendelee kwa tahadhari. Kava anaongea kwa jeuri tu, akayagundua kwamba jamaa hata umwe saratani, sema tu anataka kutumia nguvu za kile kijito vibaya. Walipofika chini, Kava anamwamuru Luke aingie kuyajaribu. Jamaa na sita akampiga risasi aingie kuyacheki yale maji. Kufika mule akagundua pia laana zinazokuja na yale maji kama ukaamua kuyatumia kibabe ama ukatumia kwa namna zako mwenyewe. So akaamua kwamba hata ya kunywa yale maji na kutoka nje. Anamwambia Kava, si umeona hana kitu, yote yako boss. Huku nje Interpol na Esme wamefika, ila imebidi wapambane, maana huko nje kuna ulinzi mkali sana wa Kava. Ila wakafanikiwa kufika mpaka kwenye chemba walimu wale jamaa. Kufika kule wanakuta tayari Kava kayanywa yale maji, na kwa sababu anajiwazia yeye, maji yale yakaanza kumpa laana badala ya baraka. Esme yeye alikuwa amepewa ufunguo ambayo aliambiwa kama atafika na kukuta mtu basi ameshaingia humo na kutaka kutumia nguvu za maji, akifunga na huo ufunguo itasaidia asitoke. So kafunga lile eneo. Charlotte na Luke ikabidi watoroke mapema kabla ya kufungiwa humo ndani na Kava. Charlotte anamwambia Jamal aweke zile kesi zote kwa Kava aweze kufilisiwa ili kulipa mambo yote ambayo yameharibika katika mchakato huo. Esme anamwambia Luke kwamba kama njia zao zitaingiliana tena hatomsamehe zamu hii, atamuua. Mwisho kabisa Luke na watu wake basi hao wakawa wanaondoka, lakini bado wanawaza kwamba adventure yao nyingine itakuwa ni wapi ama waende zao wapi. Inaitwa Fountain of Youth na hii ndio recap yake.